Kweli kweli. Okay, sawa, mimi niko na question na mimi nataka nikuulize. Mwewe mlipose pose kwa YouTube mkuingiza maviews. Si maviews ilipanda. Amusikii bien? Tumasikia bien? Bo, sio kusema aseme oh kuna biashara yoyote, lakini ni kwamba yes Sat-B ayo tu kama yeye ni legend na ni artiste mwenye anafanya kazi nzuri. Si kumshauria kwa roho mubaya au kwa kumchafua au kwa kumtukana, nilimshauria kwa kuonesha nafasi yake. Nafasi yake anatakiwa aitengenezee njia, aipatie donc brand yake asiangushi juu anafika kwa mtu wa Tanzania. Yeah. Na Tanzania anatakiwa pia ajipatie ile heshima yake. So mimi Tanzania nikiingia Tanzania niko star kweli. Na ba motari bakiniona ya. Nilile sini sasa sini niko bwana Kajala. Sasa. Unajua basi kudanganyaki. Hauwezi ukaenda kwa mtu unaenda mgonga koko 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 keni kuonesha gisi wanafanyaka. Unaona? Kuoneshana ni ile kusogeleana. Kitu chako unajipatia muda na unatia seriosité. Papa, hautapiga swata. Unaona? Ya pili ilikuwa
Sat-B kwa hii mazagazo ilikuwa sio njia ya Sat-B na yeye aweze kuongelewa Tanzania.
mazoga ya Sat-B. Ah, okay.
Trend na yeye trend kama gisi.
Bo, inaweza kuwa pia ni tekniki za Sat-B. Sio maana nilimwambia mimi na yeye tushete tupige arena. Na sai hapa nabisema mbele ya makamera. Sat-B ushanivuruga sana. Kama unajiaminia tupige arena. Mimi na wewe tupige arena. Mimi napiga na sheta ifungulo gari kwapi? Nipatie fungulo la gari. Leta hiyo fungulo la gari nikuoneshe. Ipatie pale nani? Mfano nakupatia fungulo la gari. Mimi nasheta gari yangu. Mimi na Sat-B tupige concert, tupige mu arena. Mimi napiga samedi, yeye anapiga dimanche. Au mimi napiga dimanche, yeye anapiga samedi. Tunaanza promotion kisha tuone mwana jaza kuzidia mwingine anabeba gari ya mwingine. Na yeye aleta fungulo. Na yeye Sat-B na ashete gari yake. Iko wapi? Sina nayo hapa. Nilitia mfungulo na nilitia kwa mfuko yako pale.
Lete fungulo, mweka fungulo.
Fungulo leta nipatie.
Mimi ni shahidi.
Hiyo haiachi.
Ba journaliste bako hapa, niko mbele ya ba journaliste hapa tu conference de presse. Sat-B naona unanivuruga sana, unaongea sana. Sasa mie sitaki ubishi, tusibaki tunaongelea kwa mudomo. Najua kama uko na bafane bako na bafane bako wanakupendaka. Sawa? Na mimi niko na bafane bangu na bafane bangu wananipendaka. Bafane ya Sat-B munisikie bien. Sio mnampenda Sat-B juu ya hypocrisie. Sio mnampenda Sat-B juu ya ukia kwa Facebook mnakia tukana tu watu. Ah ah, kama mnampendaka mumupende vya makweli na mumuoneshe upendo. Mie niko sure na bafane bangu batakuya. Mimi na Sat-B tupange date. Mie niko sure na bafane bangu ndapiga plein kwa arena na yeye apange date. Mimi na yeye tupige siku za kufatana. Mimi napiga samedi, anapiga dimanche. Tupange date. Kama Sat-B iko tayari na yeye akubali. Mimi napana fungulo yangu, fungulo la gari. Napatia mfano pale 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 mfano. Nasheta gari. Nasheta gari. Nasheta gari. Gari yoyote tushete tu. Tushete tu. Tushete.
Kiingilio kwenye hiyo concert.
Kiingilio kuingia fasi ya kawaida 50,000, matable batu wakamate ku 1 million. Mimi nasheta gari yangu, Sat-B na nataka réponse. Kama hautoi réponse yako, maana yake unaniogopa. Unaniogopa. Oui oui. Swali lingine ilikuwa
Swali ya mwisho ni gisi ya director kwenda na.
director. Oh, okay. Naendaka na director juu tuoneshe pia tuvendre pia nani yetu, tuvendre pia muziki yetu na image yetu. Tunaona gisi hata John Elare unaona leo basalia kutoka Rwanda wanaanza kuya kumkamata aende tumika abafanyi makazi, ni fierté yetu si. Unaona ndio bien sûr kuenda kuya kufanya ma tournage ya maclip kule Tanzania sio mbaya, kukamata director wa kule sio mbaya, lakini mimi natumiaga hiyo njia pia kwa kusema tuoneshe kama pia tuko na ba director wetu wazuri, anaweza akafanya pia kazi nzuri.
Kuna kazi zozote ambazo ameweza kuzipata kule Tanzania kutokea kwako, labda wengine wasanii wa Tanzania wameshaanza kumtafuta ili watengeneze maclip?
Bo sijui abayaanza kumtafuta bado, lakini ashagawahi kutafutiwa na Christian Bella juu yangu, ashawahi kutafutiwa na Ichibaba juu ya kazi zangu. Yeah. Nilijibiaga ile. Nilijibiaga, niwaambie nilijibiaga. Nisemaga hivi, mkamate date ya ile evenement, kisha ile date siku itapita, Mimi ndakia bakumbusha. Aone alikuwa kusema bashaandika kama ilikuwa ni ile bana prolonger. Sasa mimi Sat-B ni technicien sana. Sat-B ni technicien na anaanza technique mapema. Sasa sitaki kuongea matekniki yake hapa. Ni artiste mimi na respecte. Sitaki kuongea matekniki yake hapa. Zile tekniki pia ni za bien. Na kintasema ni kwamba unajua concert za Ulaya sio mbaya. Sio mbaya na mie concert mingi za Ulaya za mingi tunashindwanaka bei. Mimi sikuwa na pupa sana. Sikuwa na pupa sio juu nyoni nilienda Ulaya. Mimi napenda nikifanya kitu nifanye kitu na nilikifanya kweli. Unaelewa? Niko na fan base mingi sana nje. Ndio ile niliambia Sat-B nikamwambia watu wenye wanakujua bote wananijua. Lakini niko na watu bengi wananijua bea bakufahamu. Hivi. Unaelewa? Ba hivi beba wananijua bea bamfahamu. Unaelewa? Kuna Makenya kule, kuma Kenya kule. Kenya niko star kabisa, star wa makweli. Unaona kule Makenya kule pale pale hapa tu Tanzania, hapa Tanzania. Unasikia na ukienda kule Makongo kule Malubumbashi kule Makisangani. Unaona fetu nilikuwa niko na poste mimi namuongelea. Wa watu naye akaposte akaandika nafurahi sana naona page yangu inayala watu wa kutoka Kongo. So, hakuna niposte. Unaelewa eh? Donc zile hizo challenge unaweza kufikiria somewhere watu wako na marao mubaya, kumbi pia unaweza kama somewhere njia nyingine tulisaidizana. Unaelewa? Kuna watu wengi sana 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 sana, ukienda hata ma commentaire utaona sasa Sat-B, ni mimi namuiwa sasa hivi na hivi, pia anafanya kazi nzuri hivi na hivi na hivi na hivi. C'est normal, vile vinakuaga vinatokeaga, lakini naweza nikasema kwamba ni kufanya kazi tu. Unaelewa? Ni kufanya kazi tu. Na plan yangu mie sikuwa na pupa ya Bulaya sana. Burundi yetu ni nzuri, Burundi yetu tuko bien, sawa? Tunakula fresh, ni nchi ya kwanza East Africa ambayo batu tunakula bien. 10 000 unaweza kukula 2 jours, 10 000 francs unaenda mu restaurant 5 000 unakula unashiba. Na unaikula kesho. Wewe Tanzania hiyo 10 000, 10 000 restaurant kama una 30 000 au 20 000. Unaelewa? Sasa kama mimi niko Burundi mimi najisikia niko fresh, niko paradiso brother. Unaelewa? Mimi kwenda kufanya concert nje sio mbaya pia. Lakini mimi sitaki nende nifanye concert mkabare kutaingia watu 20 au 30. Nikienda piga concert Bulaya hata nipige concert fasi kutaingia hata 2000 personnes. Na santi siku ndaipiga kutakufa hata watu. Lakini msiseme kama ni watu sacrifice. Unaona? Watakufa juu ya raha. Unaelewa? Swali lingine ilikuwa
Kwa kuhusiana na album.
albamu, watu watapata albamu le 12 12. Albamu iko na 12.
Kusiporo gani inaweza kawa ni CD, ni flash.
Itakuwa kuma siku ya evenement tutaujisha albamu mule. Kutakuwa watu watanunua albamu kupitia nini? Kupitia ni pale pale, yani kupitia CD na ma flash disk. Itakuwa vente aux enchères. Mtu mwenye anataka nunue albamu anasema mimi ndainunua par exemple ku 500 000. Ndainunua par exemple ku 1 million. Ndainunua par exemple ku 300 000. Lakini albamu haitakuwa chini ya 100 000. Donc ni 100 000 kupanda itakuwa ni vente aux enchères. Mais le même jour ya événement, ile siku mimi nataka kupatia plan ya ile siku itakuwa. Donc ile siku mimi ndakuya na gari ya ajabu. Ile gari ya ajabu ndakuya nayo, sasa mimi nashuka. Donc zile media zetu tutakuwa nazo pale, mtakuwa bien encadré avant tout, avant kwanza événement. Donc ni kukula, kukunywa, tusha enjoy. Kama mtu anakunywa pombe, mkunywe pombe, kama mtalewa ni yenu, mtajijua. Lakini sasa tu ya saa showbiz, tufaye showbiz kabisa mwaya ya butamu kabisa. Sasa yenyewe mimi na vene hivi nda vene na ba Miss de Miss. Ba Miss de Miss ndio ndakuya nabo. Tunaingia na ba Miss de Miss, basi tutaingia musale. Donc tusiongee vyote plan yote hapa. Il faut watu waone surprise pia.
Oui.
Vitu vitakuwa bien sana, watu tuta enjoy sana. Na sasa kwa sasa ingia, takuwa niko mwanga tu ma 10 000, niko mwongea ba journaliste. Ouais, vitu vitakuwa bien sana. Juu Yesu itakuwa ajabu. Sile duzo si hapa kesho. Vitu vitakuwa bien. Okay.
Pate vibe.
Waza leo kuhusu kesho, kuhusu kesho, mali ya wazazi uitunze. Waza leo kuhusu kesho, kuhusu kesho, walipoishi ya wendeleze. Heritage, heritage, heritage ya Pasia Musaka. Heritage, heritage, heritage ya Pasia Musaka. Mbona ya Pasia Musaka?
Pasiamu.
Oui, oui.
Mtu wa maana sana.
Mtu wa maana sana. Les boss Pasia Musaka de la capitale. Oui, oui. Unaya mie Alan anabijua, Simbizi anabijua, mimi niko artiste wa kwanza na kuwaka bien na artiste bote. Na ukiona niko nafanya vurugu zangu, sivifanyaki vurugu zangu kwa roho mbaya. Byangu vyote mimi nabifanyaga juu ya soit kufurahisha au kuchekesha au kuchangamsha game. Unaelewa? Kitu ambacho mimi sikufurahia sana kwamba kuonesha Sat-B ile juu hata saa yenyewe walimpoze question kuhusu mie ni kama akakunja kwa sura, afu ni kama akafoka, unaelewa eh? On dirait c'est comme si kama bana juu saa yenyewe alitokaga pale kwa airport, unaona kama akaanza cheza cheza, unaona eh? Ana enjoy enjoy, mais ça ilifika saa ya kumposer question ya champagne, akasema mie niko mtu niko simple sana. Mimi hata unipoze question ya mtu wote na kujibia bien. Hata mtu alikuwa aliniongea mubaya, alinichafua, ukinipoze question ya yule mtu. Unasikia hapa chini niko najibia kuhusu Sat-B. Est-ce que unasikia mimi namuongea mbaya? Sina muongea pale, kwanza mimi namsifia, nasema anafanya kazi nzuri, ni legende, anafanya muziki ya bien. Mais aache njo kujishusha kwa artiste wengine, sio fresh. Unasikia eh? Wewe mtu ushatengeneza jina uko na des années des années uko unafanya kazi ya muziki, ye kama chief anakuya juzi juzi tu hapa. Deja unakuwa na comme si unajishusha mbele yake, sio fresh, na kujipatia ile heshima ni ya maana sana. Mimi sina roho mbaya na artiste, mimi niko nakuwa simple na artiste bote, mais mtu saka nipoze question, yeye tu ndio alioneshaga image mbaya ile, wanamuuliza juu yangu directement, akapurupuka rupuka, on dirait ashampiga shindano.
Akumtuma. Akutuma aliuliza kama sio wewe unaweza kuwa ulimtuma journaliste ende
Kama sikumtuma le journaliste, hapana. Sikutuma journaliste, au fait yeye alielewa tu mbaya, alielewa mbaya. Sikutuma journaliste, journaliste alimposer question kutokana na video mimi nilifanya. Na journaliste alimposer question na nampatia hongera sana parce que inaonekana kwamba ni mtu ambaye anafuatilia. Au artiste aliongea hivi directement na yeye anapose question. Unaelewa? Bwana fulani aliongea hivi, unasema yeye kuhusu hicho kitu. Selon mie kisi ningejibia hapa, ningekuwa mie, mimi ndio Sat-B sasa. Ba niulize ile question, nijibie. Ndugu yangu Mr Champagne, vitu aliongea nafurahi sana. Njoo kisi Champagne anakuwaka. Njoo yake. Unasikia? Donc ingekuwa mie ndio ningejibia hivyo. Champagne njoo yake mumuelewe. Muniulize vingine. Na mimi naendelea. Unaelewa? Donc una calmer je. Tu vois? Hapo directement hata angejibia hivyo. Na mie ningekuwa toka tente. Unaelewa? Mais sasa yeye kwa toka yeye tente anaonesha kama c'est comme si iko na hasira na mie, pourtant mimi sikuongea mubaya, mimi nilimshauria tu. Unaona? Question ya kufuata ilikuwa
bafana benye batata matebo zishaja zishakuwa sold out.
Batata kununua, batata kukuona hiyo siku.
Sasa bafana bakikuya sema,
Ah, ok. Au fait, ile concert, tu as expliqué qu'ici le concert iko. Ile concert ni lancement ya album. Lancement ya album inakuwa kama ni kama fête, launch album. Batu watakuwa mule, batakunywa, batakula. Ni kama fête. Lakini mwenye alireserve table iko tofauti na ule mwenye alilipa fasi ya 100,000. Ule mwenye alireserve table iko na chupa ya vin. Ile chupa ya vin tofauti na ile machakula yenye niliprepare. Ile chupa ya vin ina accompagner mfranga zake za table. Na iko na droit ya kukuya na batu yake tano benye yeye anataka. Unaelewa eh? Mais ule malinunua fasi ya 100,000 anaikala, anaweza kukia pana kaikala na kaikala par exemple na mtu wote mimi batakutana, mais akakunywa akakula, mais unakuta ile decor ya kule kubale balikamata matable, bale balikamata matable zao ni tofauti, lakini sale yote ni VIP, lakini kuna kwa ka decor fulani na kuna kwa ka ake fulani kwa ule mwenye alinunua table. Ndiyo ya ni
lakini wasambi atakuwa na kaventilateur na yeye.
wasamile sio zile tofauti za zile decor. Ndio tofauti za zile madecor. Bale ba kumatable ndio watakuwa na maventilateur.
Okay.
Ni kutakuwa maventilateur, bale ba kumatable ndio watakuwa na zile maventilateur zile za kunani. Lakini fasi ya 100,000 kuko kungaliki matable ndio ishakuwa sold out, lakini fasi ya 100,000 kungaliki fasi.
Ameulizia kuhusiana.
Ameuliza lakini watu wakitaka kukuja.
Fasi ya 100,000 pangali wazi. Pangali fasi.
Matable ndio zishakuwa sold
Matable ndio ziko sold out, ndio hakuna kabisa.
za mamilioni.
Donc hatuna besoin ya mtu kuchukua table.
Ameulizia kuhusu nyimbo.
Pasi ya Musaka
Alisema pasa msaka mfano.
kama
Usubiramo ikibazo.
Nabajije nti ino ndirimbo turabona yuko wayikoreye conférence de presse, mbega ntiba harabayemo itegeko rya Patient Musaka
Ndio.
Pasi ya Musaka
kubera ko hari ico yaterereyemo, canke nawe ubwawe indirimbo warayikunze uhitamo gukora ino conférence de presse kubera ko turafise 12 12 hariya, ariko ngaha turabonamo étage 12 12 ntirikiraza, kubera kino étage, kubera conférence?
Ah, okay. En fait biko hivi. Kwa sai ba artiste bengine banisikilize.
Ba artiste bandugu yangu munisikilize. Dramati, Kirikou, Double J, nani Bifesi, Fernando, T-Max, Lino G, Kingorongoro, Sat-B, nani Big Fariaze, nani Shan Queen, Mona Walda, Natasha, yani hii nani Vanya, yo Vanya iko wapi?
Na Kelina.
Kenina. Mnasikia sasa, en fait biko hivi. Mie siwezi nikapenda hapa, niko naongea na Baptiste sasa. Si ba conseiller mwende mu stratégie yangu. Lakini naweza nikapenda pia mkitumia hii stratégie, ni stratégie nzuri. Ukiachia nyimbo, fanya conférence de presse. Ita ba journaliste. Hey, unaachia nyimbo, ita ba journaliste. Jipange. Wakati unajua kama ndaachia nyimbo baada ya miezi 3. Mu miezi 3 unaweza ukajipanga, ukaita ba journaliste. Ni mimi naona kivyangu, naona ni stratégie nzuri ya kupushi nyimbo ili iende. Mtu anajua hapa na yeye tukitoka hapa, mimi na yeye mtaandika kwa mitandao. Peut-être kukweba wanafiki, kwa walikuya tu kisha basiandike, lakini niko sûr que wote watakubikwa hapa, hakuna mwiko na roho mbaya. Na yeye mtaandika. Wakati mnaandika nini naandikiwa? Sinaandikiwa heritage. Sasa inaandikiwa vile nyimbo inakuwa inabakia iko mu circulation. Kuko mwalikuwa yaifata afika nda anaifuata. Yeah. Najibia nadhani sawa. Swali ya kwanza kuhusu concert ya le 12-12, ni lancement ya albumu. Na gisi ni lancement ya albumu, sio kabisa c'est concert kama sisi tunafanya kwa arena. Tutafanya live lakini tunaimba machanson za mwalbumu. Ndio, tutafanya live lakini tunaimba machanson za mwalbumu. Na kutakuwa pia ba artiste invité ben nilicollaborer nao. Kuna ba artiste nilicollaborer nao wa Tanzania, kuna artiste hapa kwa nyumba nilicollaborer na Umoya, na Kenya pia nilicollaborer na Umoya, na Congo pia nilicollaborer na Umoya. Ila Tanzania njo wako wengi. Tanzania wako batano nilicollaborer nao. Yeah. Kuhusu Pimbi, Pimbi sio chawa wangu. Pimbi tu ni mtangazaji ambaye yeye anakuwa na vurugu zake, anafahamu vurugu zake anafanyaga, lakini kutokana na gisi wanaona mie na Kajala tuna ile ukaribu na Kajala tuna mambo yetu, ndio sasa aliniomba tufanye kipindi, na pia kitu ambacho aligusia sana, kenye kilimgusa sana ni kuona kwamba gisi mimi naenda kubaatake kule, gisi mimi naenda maki naenda forcer game letu la huko niende kule Tanzania mpaka naanza baki na déranger de façon que ba Tanzania mimi nabasumbua mwakili sana kusikia kama kulitoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi, kutoka mtu Burundi. Et pourtant yeye anavizoea vile kwa kidumu, ile kidumu, kipindi kidumu alikuwa msanii wa kwanza East Africa nzima. Unaelewa? Kuna kipindi fulani hata sio alisema pale hata Dogo A. Na hata kuna kipindi fulani Lolilo aliimba na Diamond. Okay, Lolilo ni mtu pia anajulikana sana Tanzania. Hata Natasha ile makazi pia anafanya kule Tanzania nini, unaona? Yuko na jina pia, unaona? Sasa na yeye pia si anaona kwamba kutokana na muda fulani ni kama tulikuwa tulipotea. Tulikuwa tena Tanzania tusikilikani tena tuongelewi. Lakini mie nikakia na fujo zangu mara Kajala. Sijui mara hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Mie ule yani kwake yeye sasa ikamfurahisha. Yani aliniita tufanye interview kwa kunipatia ile hongera. Swali lingine ilikuwa
Media tu ambayo uliweza kufanya siku.
okay. Oh, nishaelewa. Kwa media tour nilifanya media tour na experience pia nilipata zaidi ni kwamba unajua wasanii wana umoja. Unaona ile mabifu unaonaka kule Matanzania sio mabifu za mingi, sio za ukweli. Za mingi ni za kutengeneza na Tanzania kama hauko kumtandao hauna kazi. Kama hauko mtandao sana uyue kama hauna kazi. Bale aba fre basani bote aba bote banaona banasema filme bakina Wema Sepetu, ba Anchi Ezekieli, bale bote unaona bale ba star star bale banasana na mafilme lazima aongelewe sana, aingie kumtandao. Na Tanzania msanii ukimuongelea ukimtukana anafurahi. Njoo kwa Tanzania. Yaani ukimtukana, sasa unakaa tu mbele ya media unaanza kumtukana. Anakulipa chini chini. Wanakamata zao za soda hii. Ulifaa fresh, ulifaa fresh. Ndike si unamuongelea.
Ina push.
Brother, mtu kukuongelea, ukiona mtu anakuongelea shukuru. Brother, ukiona mtu anakuongelea shukuru. Kuna mtu analipa pesa, muniongelee, mwende tu mwanze fa fujo mnitukane. Sema hapa kwetu njoki, mtu unaongelea mtu nakuwa. Shukuru, furahi mtu anakuongelea. Watu wanakuongelea ni chance.
Ndio hivyo. Zinapatikana ziko fasi yote. Miziki yangu ukienda ku nani Audiomack ziko, ukienda ku Spotify ziko, ku Boomplay ziko.
Audiomack.
Niko na technicien informaticien wa kwanza Bujumbura mzima anaitwa Glody Bruno. Glody Bruno. Ni mtu wa karibu sana ya DJ Paulin. Wewe na DJ Paulin mshamaliza beno.
Ile ni ndugu yangu sana.
Si busy nayo, si busy na kwa sababu madozie ziko mingi.
Madosie mingi sana.
Donc ndo hivyo. Yaani ukienda ma platform zote nyimbo zangu zinakuwa zinapatikana kule kote. Yeah, yaani nikiona tu mimi naachia na kwa zishapatikana kule kote. Bon, tumalize sasa.
Ndio.
Tumalize sasa? Tunamaliza nadhani. Merci sana. Tunawashukuru sana kwa kufika.
Kweli kweli